PromoverTV, a home of testimonies.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu na saa hii. Asante kwa sababu umenipa kibali cha kuweza kuongea na watu wako na umenipa kibali cha kuwa hai hata saa hii na muda huu. Ninakutukuza Mungu mwema, mweza wa yote, mfariji, unayetupigania asubuhi, mchana na jioni. Asante Baba kwa upendo wako, umetupendelea bure, nami nakulitukuza jina lako. Na sahihi Mungu, uniongoze kwa Roho wako ambao Bwana watu wako apate kusikia kutoka kwako kupitia kinywa hiki. E Bwana, ninakutukuza kwa sababu sahihi na wakati huu unaenda kunifanya kuwa chombo, nami nashuka na mapenzi yangu yanaanguka, bali utukufu na mapenzi yako yakapata kuinuka, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, kafungue masikio ya watu wako wakapate kusikia yatokayo kwako, ukapate kufungua fahamu zao, nao zikapate kutambua ya kwamba ni wewe Mungu uliyesema nami kupitia shuhuda na kupitia haya yote ambayo Bwana nitaenda kuzungumza na nitaenda kusikiliza watu wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai nikiomba na kuamini, amen. Shalom, shalom, shalom. Kwa majina naitwa Apostle Fanuel Lukui. Ni mtumishi ambaye nipo Dar es Salaam. Lengo kubwa kabisa la kutaka kushuhudia hiki ambacho Mungu alichonionyesha mwezi wa 12, na wakati nipo katika hali ya maombi, nikiwa katika hali ya maombi, Mungu akajitokeza, Yesu akajitokeza na akazungumza nami kwa habari ya mafunuo ambayo aliyonifunulia mwezi wa 12. Lakini pia napenda tukapate kusikia yote ambayo Mungu alionifanyia kwenye maisha yangu. Awali haya yote nilikuwa nimeokoka. Lakini baada ya kuokoka, katika wito wangu
Umeokoka kipindi gani?
niliokoka mwaka 2013. Katika wito wangu nilikuwa katika hali fulani hivi ya kuto kuingia kwenye wito, ni kama nilikuwa nabishana na wito. Mungu wakati ananiita kufanya kazi yake, mimi nilikuwa nabishana na wito. So ikawa imenichukulia muda sana kuja kuingia kwenye wito baada ya kukutana na magumu. Unajua muda mwingine Yesu anapokuwa anakuhitaji kufanya kazi yake, wengi sana huwa tunashindwa kuelewa kwamba Yesu anakuita na tunakuwa tunang'ang'ania vitu vyetu. Kwa wakati ninapambana na mambo yangu, nafanya biashara, mimi nilikuwa nafanya biashara. So nafanya biashara zangu, natoa mikoani naleta Dar. Wakati sasa nipo kwenye kubeba bidhaa, nikawa nimepata ajali pale Wami. Sasa wakati nimepata ajali Wami pale, nikatokewa wakati tumeingia pale Wami Mtoni mwaka 2021, tumedumbukia pale mtoni. Wakati tumedumbukia pale mtoni, ikatokea sasa nikatokewa na malaika, yani wakawa wamekuja watu wamevaa nguo nyeupe. So wakati wamevaa nguo nyeupe nikakuta nimetokea, wakaja wakanibeba kwenye ile ajali. Lakini katika mwili wenzangu walikuwa wanaona kabisa kwamba mimi nimefanya nini, nimekufa. Kutokana na ajali ile ilikuwa ni mbaya sana, tulitumbukia kutoka pale Wami, kutoka pale juu, tukavunja ule ukuta, tukadumbukia kule mtoni. Kwa hiyo Wami kama unaenda Arusha hapa Wami mtoni.
Ni wapi?
Pale zamani kulikuwa na gari tu zinapita pale, gari moja tu, nyingine zikipita nyingine zinasubiri. Sasa wakati tulifeli brake, tukaenda pale katikati ya barabara daraja, kulikuwa na Scania lori. Kwa hiyo nataka tuende uso kwa uso. Dereva wetu akawa amejiongeza. Alivyojiongeza akavunja ukuta mkono wa kushoto. Kwa hiyo tukadumbukia toka pale juu darajani mpaka kule chini. Kwa hiyo tulidumbukia kule, mimi nikaa nimekata moto, yani nikaa nimeondoka kabisa katika ulimwengu wa mwili yani. Sasa wakati nimekata moto sasa, wakawa wametokea wanavyosema kwamba wakaja maaskari, wanajeshi wakaja pale, maana pale pana wanajeshi. Wakaja pale wanajeshi wakafanya nini? Wakanibeba pale. Sasa walipokuwa wamenibeba wakajua mimi nimefanya nini? Nimeshafariki. Unaona? Sasa wadai wakaona, wakanipeleka kwenye hospitali na wakakuta pale pale Wami kuna hospitali ya jeshi pale. Wakakuta mimi bado nipo sawa. Sasa wakati wapo pale wananihudumia mimi sasa nikaa nimechukulia katika roho, sikuwepo tena katika mwili.
Nipo katika roho nikakuta kuna mtu watu wamekuja wamenibeba, ila naiona ile ajali imetokea pale. Lakini sasa nikaona kama nimechukuliwa kwenye ile ajali, nimeenda nimeweka sehemu. Ile sehemu niliyokuwepo ni sehemu ina nyasi nzuri, ni sehemu nzuri sana. Hali ya hewa ni nzuri mno. Yaani huwezi kufananisha hata na AC za hii dunia. Ni kuzuri, ni kupo safi, kuzuri sana. Garden moja nzuri, kuna hali ya utulivu ambao usio wa kawaida. Sasa wakati nipo pale, nikasema hapa niko wapi? Baadaye akatokea mtu amevaa nguo nyeupe. Alipotokea yule mtu akasemaje? Akasema twende. Mimi nikana sasa naondoka sasa, tunaenda sasa. Ghafla mbele yetu kukatokea na mji. Ule mji ukani mji mzuri sana unakuja mbele yetu hivi. Nikasema ule mji mbona ni mzuri sana. Kadri tunavyozidi kuusogelea ule mji, ghafla tukakuta katikati ya ule mji, nikakuta kuna nyumba ipo katikati ya ule mji, ambazo nyumba nyingine nzuri, ila kuna nyumba nyingine naona ni mbaya sana. Sasa mimi ndani mwangu nikaa nasema, mbona tunasogelea huu mji lakini huu mji ni mzuri sana, lakini mbona kuna mji, kuna nyumba hapo ipo katikati. Hiyo nyumba mbona ni hainifurahishi, yani naona kama ni mbaya sana. Sasa tukasogelea mpaka pale, nikajikuta sasa tumeenda mpaka kwenye ile nyumba ambayo mimi nilikuwa nahisi kwamba mbona hii nyumba ni mbaya. Tukakuta tumeingia na yule mtu. Tumefika kwenye ile nyumba nikakuta, nikaa nasema ndani mwangu kwamba nyumba nyingine ni nzuri, lakini hii mbona ni mbaya sana, haifai hata kuishi. Wakati najiuliza hivi, yule mtu akasemaje? Aliyevaa nguo nyeupe aliyekuwa ananiongoza akasema, huu ndio mji wako wewe sasa. Nikajisikia vibaya sana kwamba kumbe ina maana sina mji wa kukaa mimi, huu ndio mji wangu. Yaani kama nimejisikia vibaya, vibaya sana. Sasa wakati natafakari yale, yule mtu akasema huu ndio mji wako, kwa hiyo inahitaji sasa ufanye juu chini ili uweze ukaukarabati huu mji wako ili ukae sawa na ufae kwa ajili ya kuishi. Baadaye mimi ile hali nikaa kama nimezinduka kutoka kwenye nini? Kwenye ile hali ya kuzimia. Kwa hiyo nikaa nimepata ufahamu sasa. Ndio akasema hapo hapo hospitalini. Kwa hiyo baadaye sasa nikaendelea. Baadaye nikapata matibabu mazuri, Mungu namshukuru. Ikaja tena nimepata vizuri, nikawa nimewashuhudia baadhi ya watu kwamba jamani, nyinyi wakati mnasema mimi nimezimia, lakini mimi sikuzimia, nilikuwa nipo, nilienda, yani nilikuwa nimechukuliwa. Na hata ile ajali kipindi inaonekana, mimi nilikuwa nimeshachukuliwa na nilikuwa kwenye ulimwengu mwingine. Nikawa nimewashuhudia watu, ikatokea hivyo. Sasa baadaye katika maisha yakaendelea, nikaa napingana na wito kwamba haiwezekani kwamba nimtumikia Mungu. Nikaa nawaza nitamtumikia Mungu kwa njia gani? Nitaanza anza vipi? Mbona mimi sipo katika hilo? Mbona mimi napenda biashara? Sasa wakati naendelea kutafakari hayo, nikaa nimeendelea, nikaingia tena kwenye kazi tena. Nikafanya biashara zangu. Wakati nipo baharini sasa nafanya kazi zangu baharini. Mimi nilikuwa baharini kule. Si asili yetu ni wavuvi. Mimi nimetoka Njombe kule Ziwa Nyasa kule. Asili yetu sisi ni wavuvi. Kwa hiyo sasa wakati sasa nimepurura, sina maisha, sina mtaji, nikajikuta nimeingia kwenye uvuvi. Sasa wakati nipo kwenye uvuvi pale Mbezi Beach kule, beach kule kabisa, tunavua na wavuvi wenzangu. Baadaye nikapigwa na homa ya ajabu sana. Yaani ile homa ndio nilikuwa napotea kabisa. Unaona? Nikaumwa vibaya mno. Baadaye kuna mchungaji mmoja akasema, wewe unagombana na Mungu. Kumbuka uliwahi pata ajali. Hii homa sio homa ya kawaida. Hii unagombana na Mungu. Kama kunawezekana, hebu ondoka kwenye haya mazingira. Nenda kokote ukamtumikie Mungu, utakufa. Kwa hiyo nikaamua kuondoka. Nilikuwa na vyombo vyangu pale, nikaamua kuuza muda huo huo, nikauza, nilivyosema tu mimi naondoka nikamtumikie Mungu. Sijui naenda kumtumikia Mungu wapi. Kwa nilivyoondoka tu nabeba begi mzima. Nikaa ni mzima. Sasa nikaanza kumtumikia Mungu mwaka 2021. Nikaenda 22. Sasa juzi kuna tukio limetokea mwezi wa kwanza, ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Usi mwezi wa pili. Ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza huu kuna tukio la ajabu sana limenikuta wakati nipo kwenye maombi. Mimi napenda kulala chini ya sakafu. Sasa wakati nipo nimelala chini kwenye baraza yangu ya maombi, Siku nimeomba sana, nahisi nilikuwa nimeomba sana sana usiku, nikaomba sana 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 sana. So ni wakati nimeomba sana sana ile, nimetulia kwa kama saa 11 inaelekea kwenye saa 12. Nikasema okay, kwa sababu nimeanza saa 5 mpaka saa hizi, ngoja nipate muda niweze kufanya nini? Niweze kupumzisha. Sasa wakati napata, niseme nipate muda niweze kulala, ghafla sasa katika ile kitendo, hata sio kwamba nilikuwa nipo kwenye usingizi, wakati nimepata muda sasa nikisema ngoja nijiandae niingie kulala. Sasa nimekaa katika hali ya kutafakari na kupata utulivu, nikakuta kama vile nimetoka uo. Sasa wakati nimetoka vuvu, nikakuta sasa nipo kwenye ulimwengu mwingine. Sasa ndoto sio ndoto, yani sikuelewa, yani ile sio ndoto, sio ndoto, yani sikuelewa kwa sababu muda huo nikakuta pap, nikakuta nimeingia nipo kwenye ulimwengu mwingine. Nikakuta kuna watu sasa, nikakuta watu wengi wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia. Sasa wakati wanakimbia naona mavazi yao yanawaka moto, mavazi yanawaka moto. Sasa wakati mavazi yanawaka moto, naona taharuki kubwa sana imekuwepo duniani. Watu wanakimbia kushoto na kulia, watu wanapiga makelele, yani taharuki dunia imetaharuki, yani watu tumetaharuki, imekuwa ni kubwa mno. Sasa nikasema hiki ni nini? Baadaye natafuta kujua kwamba ni nini ambacho kipo. Nikasikia watu wanasema Yesu amerudi. Yani ikawa ni habari sasa ya habari ya dunia kwamba Yesu amesharudi. Sasa Yesu amesharudi yeye. Sasa nikanajiuliza sasa, imekuwaje sasa? Mbona sasa kama mimi nilikuwa nimeomba, nimetoka kuomba, inakuwaje? Ina maana mimi nimeachwa? Unaona? So wakati najiuliza hicho kitu, moyo ukawa umeniuma sana sana. Nikanajiuliza sasa, ina maana hapa kinachofuata ni nini? Kinachofuata hapa manake ni kumwaga damu yangu kwa ajili ya kupata wokovu. Nikanajiwazia nafsini mwangu kwamba sasa kama neema imeondoka, kama Yesu amekuja kuchukua kanisa lake, maanake kinachofuata hapa ni nini? Kinachofuata hapa maanake ni mimi sasa kujipambania ili kuweza kupata wokovu. Nikaa nimejisikia vibaya sana, nikasema kwa nini imekuwa hivi? Nikaa najiwazia nimekosea wapi? Mbona nimeomba sana? Mbona nimekuwa, nikaa najitafakari, sasa baadaye nikaa nimepata na mshtuko mkubwa sana na taharuki ikawa ni kubwa sana. Baadaye nikaa nawaambia watu, jamani, usikubali kupigwa chapa ya shetani kwa wakati huu, kwa sababu kama tulishaambiwa kwamba Yesu anarudi, ni kweli Yesu amerudi. Na nikaona watu wanakimbia sasa, tunaenda kama tulikuwa sehemu fulani kama shimoni hivi, tunatoka sasa, tunapanda, tunataka tuende tukakae hapa kwenye uwanda ili tuone sasa kinachoendelea huko. Maana tukaa kama tupo sehemu fulani kama chini hivi kidogo. Sasa wakati tunapanda tunapanda tunafika, ndio unakuta watu wetu ni wengi sana. Tunaangalia Yesu amekuja, yuko pale mawinguni. Yaani amekuja muda tu, yuko pale mawinguni, yupo na watu. Yesu amevaa vazi la utukufu, anamelemeta mpana, yani sina shida hata kuongea. Muda mwingine hata nikikumbuka ile kitu huwa ndani mwangu najisikia kuishiwa hata nguvu. Sijui nisemeje, mpenzi mtazamaji, sijui nisemeje, sijui nishuhudieje. Muda mwingine nakosa hata namna ya kushuhudia, yaani muda mwingine nakosa hata namna ya kushuhudia vile Mungu alivyojidhihirisha ile siku. Ni kweli nimewahi ona nyakuo nyingi. Kuna kipindi fulani nimewahi ona kabisa nimeachwa, lakini sikutikiswa kama hii nyakuo. Hii imenitikisa, haijawahi tokea. Yaani nimewahi kutana na mambo mengi ya kimungu, lakini hii kitu ikafikia wakati nikasema hapana, hii kitu sio kitu cha kawaida. Sasa watu wako pale wengi, nikakuta wachungaji wengi wengi, wengine nawafahamu, wakubwa, wengine wana makanisa makubwa, nikakuta wengine ni manabii, yani nikakuta watumishi wengi ni manabii, wengine mitume ni wakubwa ambao nao wafahamu wewe hapa Tanzania, wameachwa. Alafu nikakuta sasa watu wanawalaumu, yani wanalaumiwa na watu kwamba kumbe mlikuwa mnajua kabisa kwamba Yesu anakuja. Yaani ni kama vile wanawalaumu wale wachungaji. Nikaona kilio ni kikubwa, nikaona yani upweke umeingia duniani, upweke umeingia duniani. Karabusha koramashia.
Muda mwingine nashinda hata kushuhudia, kwa sababu unajua muda mwingine mtu ukiwa unamshuhudia vitu kama hivyo anaweza kuona kama huyu mtu labda ametunga. Nasema hivi, ndani mwangu huwa naishiwa nguvu kwa lile tukio ambalo nililokumbana nalo siku ile. Ndani mwangu naishiwa nguvu. Yesu yupo karibu kuja. Kwa hiyo nikaona watu wanalalamika, watu wamesimama, wameshikilia viuno, wanasema kumbe haya mambo yalikuwa ni kweli. Kumbe huyu alikuwa anahubiriwa, kumbe alikuwa ni kweli. Watu wanalalamika, watu wananungunika, wanawalalamikia wachungaji wao, wanalalamikia watumishi. Nikakuta watu wanagalagala. Nikasema sasa jamani, hamna njia nyingine hapa, ni njia kubwa ni kuweza kujitetea sisi wenyewe. Maana hapa saizi kuna mmoja anasema twende tuende kuhubiri. Mimi nikamwambia hakuna kuhubiri tena hapa, kwa sababu yeye mwenye kanisa ameshachukua kanisa lake. Kwa hiyo hapo kilichobakia ni kujitetea, ni kujitetea, ni kujitetea. Kwa hiyo yale maono niliyoyaona baadaye nikakuta nimeenda nayo yale maono, baadaye nikakuta nikaona hiki kitu gani? Baadaye nikakuta kama nikaja nikashtuka kwenye yale maono. Niliposhtuka nikakuta hali sio. Niliposhtuka nikakuta hali sio. Nikasema hapana, nikampigia mchungaji mmoja hivi. Kwa sababu ile kitu iliyonitokea, yani mimi naotaga ndoto, naonaga vitu vingi kwenye ulimwengu wa roho, lakini hii kitu ilikuwa ni too much. Ilikuwa ni too much. Ilikuwa ni too much. So nikampigia mchungaji mmoja nikamwambia, bana vipi kimetokea nini? Maana nimeona kama kuna unyakuo au ndo kweli? Mchungaji akasema hapana, haijatokea. Nikampigia mchungaji mtumishi mwingine tena, rafiki yangu tena, akasema hapana. Nikampigia mtumishi mwingine tena akasema hapana. Basi ile nikashinda kuanzia ile asubuhi, nilikuwa sina amani kabisa, ni kabisa kabisa, mpaka naingia usiku sina hata amani, yani hata kusema niingie nilale, yani ile amani ile hamna. Yani kama vile yani nilikutana na yani sinashinda hata kuongea, nilikutana na nguvu ya ajabu sana ndani mwangu. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja niendelee kufuatilia, maana pengine haya mambo yanakuwepo. So wakati naenda kutafuatilia sasa kwenye mitandao, ndio nikakutana na clip moja hivi ya mtumishi wa Mungu nani kutoka Kigoma yule. Uliwahi mhoji PromoverTV. Kuna mtumishi wa Mungu kutoka Kigoma akawa ana discuss kuhusu habari ya mambo ya unyakuo, ana count zile, anahesabu miaka kwamba mwaka 2026 yamkini usipite, Yesu anaweza akawa amerudi. Mimi siwezi nikasema sana, siwezi nikampinga mtumishi wa Mungu, siwezi nikapinga kwa sababu nikaona comment ni nyingi sana ziko pale chini. Watu wanasema hapana, hata yeye mwenyewe anasema kwamba hajui siku wala saa. Watu wanaandika pale, hata yeye mwenyewe Yesu mwenyewe anasema hajui. Lakini mimi nasema hivi, heri kusikia katika Bwana kuliko kuja kuamka kumesha kucha, kwa sababu neno linapokuja linakuja kwa ajili ya kwako wewe. Yaani Mungu anapokuwa anaachilia mafunuo aidha unyakuo au kwa habari ya mkini mtumishi wa Mungu aliyekuwa amehesabu, ametoa na hesabu kabisa miaka kwamba mwaka hii mpaka hapa, lakini mwaka huu mwaka 2026 hautaweza kupita, unyakuo unaweza ukawa umerudi. Sasa kuna watu muda mwingine tunakaa kimwili sana. Tunakaa kimwili sana. Ndio maana muda mwingine huwa tunashinda kupokea mambo ya rohoni kwa sababu tunakaa kimwili sana. Tunakaa kimwili, ndio maana tunapishana na tunabisha vitu ambavyo vinatusaidia sisi, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kujua hesabu ya maisha yake. Kila mmoja, hakuna ajuaye siku yake. Kwa hata wewe unaibisha kwamba haiwezekani, Yesu mwenyewe anasema yeye mwenyewe hajui. Hata wewe mwenyewe pia hujui hata siku ya kufa kwako. Hata wewe mwenyewe pia hujui hata siku ya kufa kwako. Kwa sababu laiti ungejua usingebisha. Laiti ungejua ungeweza kupiga magoti na kumwomba Mungu rehema na toba. Kwa sababu watu saizi watu wamejawa na kiburi. Nyakati za mwisho, mafundisho, ujuzi, hekima za kidunia, za kibinadamu zinakuwa ni nyingi. Zinapofusha hata ile hekima ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anatuma neno lipate kuokoa. Kwa watu wengi sana huwa wanashindwa Kukutana na Mungu kwa sababu ya kiburi cha uzima. Unapokuwa una crash neno la Mungu, maana una crash uzima wako. Okay, unaweza kusema kwamba Yesu mwenyewe anasema hajui siku. Ni kweli. Okay, Yesu hajui siku wala saa yake. Lakini pengine hili neno likawa ni neno lako. Pengine neno likawa ni neno la kukusaidia wewe. Pengine mwaka 2026 usione tena wala usiumalize. Kwa hiyo ni njia ya kuweza kukutengeneza wewe. Kila neno linapokuja, tusio watu wa kuweza kucrash. Watu wengi sana wana crash. Mimi nikaangalia ile clip, ilinipa tena namna fulani hivi. Kwa sababu yule akasema, akahesabu ile miaka, nikamsikiza yule mzee, ndani mwangu nikasikia tena kwamba hii hali ni too much sana. Kwa hiyo Biblia inasema, nichukue kidogo mafundisho kwenye Waebrania ile 4 mstari wa kwanza anasema, basi ikiwa ikalipo ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Okay. Asije akaonekana amefanya nini? Ameikosa. Mimi tukisoma tena kitabu cha Waebrania 4:6 anasema, basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo na wala waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Kwa hiyo tupo duniani, tunapambana, tunatafuta, tunaishi, na saa hizi serikali ni nyingi sana, siwezi nikaongea sana. Watumishi wa Mungu katika yale maono nikaona watu wanawalaumu, watu wanasema mbona haukutuambia kweli yote? Mimi nasema hivi, na kuomba mtumishi wa Mungu anayenisikiliza, kama mchungaji, kama ni mwinjilisti, kama ni mtume, kama ni nabii, kama ni mwalimu, na kuomba nafasi tuliopewa tunahitaji kuikomboa, tusije tukadaiwa. Wakati tuliokuwepo hapa duniani ni wakati mdogo sana. Usije ukasema kwamba mimi napambana. Kuna watu wanapambana kwa sababu tu waonekane, hawataki kuwajenga watu, hawataki kuwafanya watu wakaingia na wakawa wafuasi wa Mungu. Wapo kwa ajili ya kuwaita watu tumadi. Biblia inasema walioalikwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Ndio maana hata pale siku ile ninaona kwenye ule unyakuo, nikaona ni wachache sana waliokuwepo katika ule unyakuo pale kwenye ile mawingu, ni wachache sana, wengi wakawa wamezagaa. Walioalikwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Mungu yupo tayari kuwachukua walio wachache. Sasa watumishi wa Mungu wengi wanasema, mimi bana, huduma ni kubwa, kanisa ni kubwa, watu ni wengi kanisani. Sio fahari. Hawa watu wanaweza kaa ni wengi, lakini kesho kutwa watakukazia shingo. Kesho kutwa wataweza, kwa sababu umeshinda kuwaonyesha njia. Umeshinda kuwaonyesha njia ipasayo kuwafanya. Aheri kuitetea nafsi yako kuliko ukapambana ukafanya mambo yako, ukaendesha magari mazuri ya kifahari. My friend, hatutazikwa na magari, hatutazikwa na majumba, hatutazikwa na ndoa nzuri. Tutaondoka kama tulivyokuja. Miaka ya kuishi hapa duniani ni michache mno. Mtume, nabii, mwalimu, mchungaji unayenisikia, miaka tuliyopewa ya kuishi hapa duniani ni michache sana ya kuhesabikika. Miaka 70, miaka 50, miaka 100, hata siku hizi 100 hatufikagi. Yesu anakuja, kila mmoja atatoa hesabu. Niliona watu wanalalamika, wanalaumu kwa habari ya wachungaji wao, kwa habari ya viongozi wao. Mimi nasema hivi, nimenawa mikono na huu ujumbe nimewafikishia. Nimenawa mikono, lakini nakusii mtumishi wa Mungu unayenisikia sahi, kama ulikuwa unafanya huduma kama biashara, kama ulikuwa unafanya huduma kama ilimradi tu na upate watu, upate viewers, upate nini, upate magari, my friend, change, badilika, badilika. Yesu yupo karibu kuja kuchukua watu wake. Yesu yupo mlangoni kuja kuchukua watu wake. Usije Ukaonekana ni mtu ambaye uliyeachwa na wakati ulipewa nafasi kuipakia hii neema ya wokovu. Majuto utakayekutana nayo, moto utakayokutana nao wewe ambaye uliyechezea hii neema ni mkubwa sana kuliko hata yule asiyesikia. Wewe ambaye uliyesikia na ukaokoka na ukauchezea wokovu, adhabu utakayekutana nayo, adhabu kwa sababu hakuna atakayebaki hapa duniani. Kila mmoja unayemwona ataondoka, hakuna atakayebaki. Tumepewa dakika, tumepewa sekunde, tumepewa muda. Kila mmoja Mungu amempa kwa sababu. Kwa hiyo usiposimamia kusudi na usiposimamia utakatifu, usipowaongoza watu katika maadili yenye kumpendeza Mungu, usipowaongoza watu katika maadili yenye kumwabudu Mungu, yaani usipowaongoza watu katika njia yenye impasayo Mungu. Sasa hizi mambo mengi, mitindo mingi, mambo yamekuwa ni mengi. Nikaona watu wanakimbia, mavazi yanalaluka, niona watu wanakimbia, yani nguo zinawaka moto, kwa sababu Mungu anaongea kwa habari ya mavazi. Na kuomba mtumishi wa Mungu, tufundishe watu, mtumishi wa Mungu mwenzangu, tufundishe watu kwa habari ya utakatifu, tufundishe watu kwa habari ya uzima ule wa milele, tufundishe watu kwa habari ule uzima wa milele ujao, kuliko hata magari, kuwatazamisha watu magari, kuliko kuwatazamisha watu majumba, kuliko kuwatazamisha watu si fedha, kuliko my friend, tutakuja kuadhibiwa. Ndio Biblia inasema mtapata mara 100 hapa duniani, lakini kisha mara uzima milele. Sasa leo shetani amekuja, amegeuza injili, inasema kwamba amewapelekea kwanza kuwatazamisha vitu. Yaani watu wanaenda kutazamishwa vitu, halafu hawaonyeshi kwamba muambie watu kwa habari ya uzima milele. Na watu wapo kwenye huduma kwa sababu wana watu wengi, wana wafuasi wengi, wanasema kwamba wapo na wengi sana, sio kwamba wanatumika kuzima, hapana, ni watumishi wa Mungu, ila wameshapigwa upofu kwa habari ya vitu. Wameacha injili ambayo itakayowasaidia watu, itakayowaongoza watu kuingia katika utakatifu. Watu wamewatazamisha watu vitu, wamewatazamisha watu mali, wamewatazamisha watu fedha. My friend, nakuomba mtumishi wa Mungu unayemsikia, ninakushauri wewe ambaye uliyeokoka ukarudi nyuma, ninakushauri, yaani kile kindumbwendumbwe sio cha kawaida. Ninakushauri katika Bwana, ninakushauri katika Bwana, ninakushauri tena katika Bwana, ninakushauri tena katika Bwana. Aheri ukaonekanika hapa duniani. Yaani aheri ukaonekanika wewe sio chochote, lakini kwa Bwana wewe ukawe ni mtu wa sababu. Na kuomba mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie sana, kwa sababu wakati uliokuwa nao ni wakati mchache sana. Mbingu ziko wazi na zinahitaji watu. Tumepewa jukumu la kuwaingiza watu katika malisho ya Bwana, ila kama tutashinda kusimamia jukumu na wito mkuu ambao Yesu aliotupa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake na wakaishi katika utakatifu, tukawaachia watu wakaingia katika baraka tu. Baraka zipo, ila Mungu anataka tuambie watu ukweli, na Mungu akubariki.
Amina, amina. Hebu tueleze mtumishi wa Mungu, umesema Mungu alikuita umtumikie na unasema sasa hivi wewe ni apostle. Tupatie kidogo ushuhuda wako hapo, mpaka sasa hivi unatumika, unatumikaje, umetumika wapi na wapi baada ya kupata huo wito wa kumtumikia Mungu? Karibu sana.
Asante. Wakati Mungu ameniita kwenye huu utumishi, mara ya kwanza kabisa nimeanza pale Kigamboni. Nilianza pale Kawe Beach. Kawe Beach kabisa kule, beach kabisa kule. Kulikuwa na mkoko mkubwa sana uliatama kama mwavuli hivi. Kwa hiyo nikaa nimeanza pale huduma kwa sababu nilikuwa sijui niende wapi. Kwa hiyo nikaanza pale kwenye ule mkoko. Nikaa naenda nawashuhudia watu pale beach, wanakuja pale kwenye ule mkoko, tunafanya ibada pale, tunafanya ibada pale, tunaenda kwenye mahospitali, tunafanya ibada na tunaombea watu. Lakini baadaye Mungu akatusaidia tukaondoka. Kuna eneo nyumba ya mamangu mdogo ipo pale Kigamboni. Kwa hiyo tumeanza pale kwenye chumba tu, tulianza pale huduma kwenye chumba na tukaanza pale tukafanya. Baadaye Mungu akatutoa kule, tukaja hapa Kibo Ubungo hapa. Ubungo hapa tukawa tumechukua ukumbi, Tukafanya huduma, tukatoka pale tukaja tukajenga hema letu hapo Korogwe, hapa hapa Ubungo. Kwa hiyo katika safari yangu nadhani ndio hivyo, safari yangu ya utumishi. Kwa hiyo bado namtumikia Mungu. Na utume, kazi ya utume ni kuhakikisha kufungua nini? Kufungua makanisa. Kwa hiyo wito wangu ni kuweza kutembea kufungua makanisa, na kabisa nina maono kwa habari ya kuzunguka na kufungua makanisa sehemu nyingi sana, nje ya nchi, hata ndani ya nchi na mikoa yote, kwa sababu mimi ni mtume pia, nina utume, nina uchungaji pia, nina uinjilisti. Kwa hiyo nina huduma ambazo kama nne hivi ambazo Mungu amenipa.
Na ni kwa kiasi gani umemwona Mungu kupitia huduma ambayo uko nayo? Kwa ushuhuda mfupi unaweza ukatueleza
Kiasi ambacho nilichomwona Mungu, hasa kumtegemea Mungu. Na wakati ninaishi katika utumishi, mara kwanza Mungu alinipa namna ya kuweza kujitegemea, kumtegemea yeye. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia ile 17 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7, anasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Kwa hiyo mimi nilichojifunza kumtegemea Mungu 100%. Na katika safari yangu ya utumishi sijawahi pungukiwa, kwa sababu nilimtegemea Mungu 100%. Na kwa maana hiyo sikuwahi kupungukiwa. Sikuwahi kupungukiwa kabisa kwenye safari yangu ya wokovu, ya utumishi. Sijawahi pungukiwa. Nimewahi fanya vitu vikubwa sana sana sana. Kwa hiyo sijawahi pungukiwa. Kwa sababu gani? Nimemtegemea Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho ninachotaka kushauri kwa watumishi wengi wengi sana, huwa tuna focus na vitu. Mimi katika mindset yangu huwa si focus na vitu. Mimi na focus sana na ufalme wa Mungu. Napenda sana kumlingana Mungu. Najua nikimlingana Mungu, yeye ndo ana vitu. Kwa hiyo nisipomlingana Mungu, huwa muda mwingine nakosa amani. Kwa mfano kama juzi kati kuna kitu nilikipoteza kwenye maisha yangu, lakini sikuweza kung'ang'ania kulalamika kwamba mbona nimepoteza. Hapana. Nikajua tu kwa sababu ni Mungu alinipa. Kama Mungu, kwa mfano nilibomoa pale kanisa, tulijenga kanisa la milioni 34, tukabomoa. Yaani tukajenga afu tukabomoa. Lakini kitu ambacho kilichokuja kunipa nguvu, nikasema kwa sababu Mungu namtumikia na ninamjua Mungu na ninamwamini Mungu. Kwa hiyo sikuweza kuanza kulalamika kwamba jamani tumebomolewa huku, hapana. Nikaenda kumsikiliza Mungu na mpaka sasa ninaendelea na nimemwona Mungu kwa asilimia kubwa sana akinisaidia na kunifanikisha. Na hasa pale ninapokuwa nahubiri injili ya utakatifu isiyogoshiwa, ndio Mungu anaitaka sana. Na watu wa namna hii, japo kuwa mambo ni mengi watu hawaelewi, lakini hiyo ndio Mungu anataka. Ndio.
kitu gani ambacho ungependa kuzungumza na mtazamaji ambaye ameweza kufuatilia ujumbe wako tangu tumeanza hadi sasa hivi, unamwacha na ujumbe gani wakati tunafika tamati?
Mimi nasema tu wimbi ni kubwa sana duniani. Saizi wametokea watumishi wa kila aina. Sauti nyingi zimeshuka duniani. Naongea tena. Sauti nyingi zimeshuka duniani. Watumishi ni wengi wapo duniani. Kelele ni nyingi zipo duniani. Kumbuka neno moja. Biblia inasema walioalikwa ni wengi, lakini wateule wachache. Nakushauri mtu wa Mungu unanisikiza, kama ukiamua kuingia kwenye hii njia ya wokovu, make sure unajiingiza kiukweli ukweli. Usije ukaingia huku halafu mwisho wa siku ukajikuta uko jehanamu. Mimi nachokushauri kama ni mtumishi, mtume, watume, manabii, wainjilisti, walimu, tusifanye kazi ya Mungu kwa kutaka vitu. Na kama tutafanya kazi ya Mungu kwa kutaka vitu, tutafanya kwa uharibifu. Ila kama tutafanya kazi ya Mungu kwa kutimiza ule wito ulio ndani mwetu, tutafanya katika hali ya utakatifu na utulivu. Ila kama tutafocus, kwa sababu sasa naona vijana wengi sana, unakuta mtu anawaza akishafungia kwenye kanisa, akishaanzisha huduma, anatamani awe na gari, anatamani awe na nini, anatamani na nini, na vitu vya dunia. Nisikilize, hivi vitu vingine vyote Mungu ametuandalia, ila kwa utaratibu. Sasa watu wengi muda mwingine wanakuta mtu anakengeuka. Umeona Nani mtangazaji? Kuna muda mwingine mtu unakuta watu wanakengeuka kwa sababu ya nini? Yaani wanashindwa kusimamia katika njia zao, katika wito wao. Ila anayumba kwa sababu ya mbona mtu fulani amefanikiwa kwa njia fulani. Mimi ninachokushauri, tumtumikie Mungu. Na wewe ambaye uliyesimama katika neema ya wokovu, msikilize Mungu, mtumikie Mungu, na utamwona Mungu akikuinua na akikufadhili na akikubariki kwa wakati wake. Usikimbize wakati, usikimbilie wakati ambao sio wako. Kila jambo, Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Subiri wakati wako. Kila mmoja Mungu amemwandalia mema yake. Kila mmoja Mungu amemwandalia mahala pake. Kwenye kitabu cha Mwanzo 20:23 Biblia inasema atakuongozea malaika aende mbele, atamtanguliza malaika aende mbele yako, akuongoze mpaka mahala ambapo alipokuandalia. Kwa hiyo kila mmoja Mungu amempa sehemu ambapo amekuandalia. Kuna sehemu ambako Mungu amekuandalia, ila sasa unahitaji usubirie wakati wako. Usikimbilie vitu ambavyo bado wakati wako haujafika, utamkosea Mungu. Ndio maana wengi sana wapo kwenye wokovu kwa sababu tu ya shuhuda, mimi na gari, nabii, mabinti utakuta wanaenda kinyume, wanaenda kando, unaona bana, wanarubuniwa ili mradi tu naye aje ashuhudie kwamba na mimi nimebarikiwa. Baraka zenyewe hazijatoka katika njia za Bwana, zimetoka katika njia za uovu. Sio, kwa sababu neema ya Mungu inajitosheleza yenyewe. Alafu neema ya Mungu ina kipimo, inaweza kumsaidia mtu kwa, yani ina wakati. Ina wakati. Mimi saizi huu ni mwaka wa 5 kwenye huduma. Ni mwaka wa 5 kwenye huduma. Lakini nimeamua kuvumilia. Na wewe nakuomba vumilia. Mungu atakuja, atakuthibitishia na mkono wa Bwana hautakuacha. Simama katika utakatifu, utunze vazi la utakatifu, utamwona Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa sababu Mungu ulinipa kibali cha kuweza kuongea na watu wako. Na saa hii Mungu nimefika mwisho. Nimetangaza neema yako ikazidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. E Mungu, mkono wako uwe hodari kutenda. Fungua malango kwa kila mmoja aliyenisikiliza. E Mungu, wakati huu sauti zimekuwa ni nyingi. Mahala pengi watu wanazungumza kwa habari na wengine wanazungumza kwa habari ya utapeli. Baba, naachilia mkono wa baraka juu ya mtumishi wako huyu. E Mungu, naomba ukamsaidia na kumuongoza. Usimwache akaingia katika janga la uharibifu katika dunia. Ninatangaza utukufu na utakatifu ukamwingie ndani mwake. Ninaachilia mpenyo kwa jina la Yesu. E Mungu, neema ya wokovu ikae ndani mwake, ukamjalia kusimama na kubarikiwa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nakuomba umtetee na umlinde na umponye. Ni katika jina la Yesu. Naomba mbariki kila mmoja mmoja aliyenisikia. Naomba Mungu mvike vazi la wokovu na siku hiyo akakuone Bwana. Katika jina la Yesu nikiomba na kuamini Mungu. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu.
Kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
PromoverTV, a home of testimonies.